Tunaambiwa katika maandiko tushukuru. Leo tuko hapa kwa sababu wote tunajiona ni ndugu wapendwa, tunapendana.
Nikitazama vyombo vya habari, mataifa mbalimbali yanapata shida. Nikitazama vyombo vya habari, mataifa mbalimbali yanapata shida. Wengine wanakufa kwa kukosa chakula, oh. Wengine nchi zao zimekumbwa na vita, eh. Wengine wanakufa kwa kukosa chakula, oh. Wengine nchi zao zimekumbwa na vita, eh. Watu wanakufa ovyo, wengine wamekuwa walemavu, familia nyingi zimesambaratika. Watoto wamekosa wazazi, wamekuwa yatima, wanalia lia usiku na mchana, wanaishi kwa tabu, wamekosa haki ya elimu bora, hawana chakula wala mavazi. E Mungu, wasaidie watoto wenzetu. E Mungu, wasaidie katika shida zao.
Twakushukuru Mungu kwa upendo wako, e Baba, asante kwa kushukuru Mungu kwa upendo wako, hakuna kama wewe. Twasema asante, asante.
Amani tuliyonayo ni ya thamani sana, imejengwa kwa miaka mingi, lakini ni rahisi sana kupotea na kusahau. Tuilinde isijevurugwa. Amani tuliyonayo ni ya thamani sana, imejengwa kwa miaka mingi, lakini ni rahisi sana kupotea na kusahau. Tuilinde isijevurugwa.
Tazama naogopa kudhiliwa kwako Tanzania, hasa pale watafutao wakulaze matopeni, ili kesho wakuzike na mavazi ya thamani. Mavazi ni amani uliyojaliwa na Mungu muumba wa ardhi na mbingu. Lo, naiogopa siku hiyo ambayo wajawazito watazaa wakikimbia ovyo misituni na watoto wao wakitawanyika huku na huko. Utakaposikia kishindo cha kuashiria hatari yoyote ya kuondoa amani, jifiche ili adui yako asione sura yako. Tazama maadui hukuonea husuda kwa mavazi yako mazuri na ya kuvutia. Wanatafuta kuvunja umoja wako ili wakupokonye vazi lako. Usikubali, usikubali Tanzania.